Bana, siku ya leo Mwijaku kupitia peji yake ya Instagram ameweza kurekodi video fupi akiwa kwenye gari, na katika video hiyo alikuwa akizungumza maneno kuhusiana na press ambayo alifanya ndugu Humphrey Harrison Polepole press hivi karibuni, ikiwa ni mara baada ya taarifa yake ambayo alitoa, alimwandikia Mheshimiwa Rais taarifa hiyo ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wa umma. So katika video hiyo ni kwamba Mwijaku ameweza kuzungumza kwamba kupitia press ambayo amefanya balozi Harrison Polepole ni kwamba press hiyo inamkumbusha kisa cha Ismail na baba yake Ibrahim. Sasa kisa hicho kilikuwa kiko vipi? Ukimsikiliza vizuri basi utaweza kuona kwamba katika kuelezea kisa hiki anasema ya kwamba siku zote katika maisha mtu anapokuwa anahitaji kitu na ikafika hatua akawa amekikosa, basi huwa anabadilika. Na katika video yake ambayo ameweza kurekodi akiwa kwenye gari ni ameweza kuzungumza maneno haya. Hebu tumsikilize na kumtazama japo kidogo.
Habari zenu ndugu zangu. Press ya ndugu yangu kada mwenzangu Mheshimiwa Polepole Balozi, press yako na mazungumzo yako yote imenikumbusha kisa cha Nabii Ismail na baba yake Ibrahim.
Naam, Mwijaku ameweza kuzungumza hivyo kuhusiana na press ya Polepole ambayo alifanya hivi karibuni kwamba anaifananisha na kisa cha Nabii Ismail pamoja na Ibrahim. Lakini pia ukiendelea kusikiliza interview hapo mbele ameweza pia kuzungumza kwamba katika maisha mtu anapokuwa anatarajia kitu na ikafika hatua amekikosa, basi huwa anabadilika. Bana, hiyo ni video fupi ambayo ameweza kurekodi Mwijaku kwa akisema maneno hayo. So yabani AfroMedia, mimi naitwa Haji, na kwa undani wa taarifa basi usisite kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment katika video habari zetu ambazo tumekuwa tukikupasha kila siku. Bana, hadi wakati mwingine, bye bye.